Na ikiwa ni tarehe 31 mwezi wa tatu 2026, saa 12 saa za Afrika Kati, saa 1 majira Afrika Mashariki. Hii ambayo kunasikiliza ni Amka na Baraka 1 TV na mimi ni Rajabu Akili Kabonga. Ili kwa kwanza kupata habari zetu za moto kila siku, tafadhali like pia subscribe Baraka1 TV. Tuko pia Facebook pamoja na TikTok, like na follow page zetu, na hivyo utakuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila wakati. Na kwanza ni muhtasari wenyewe wa habari za moto. Uvira na Fizi, FARDC yataka wazalendo kuondoka jijini Baraka na kando kando yake, huku pia ikipiga marufuku wazalendo kutembea na silaha pamoja na magwanda ya majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kwa upande wa Uvira, raia waliokimbia vita walalamika usumbufu kutoka kwa upande wa Burundi, huku pia bunge la jimbo likianza kazi zake rasmi za mwezi wa tatu. Kivu ya Kaskazini, wazalendo Kivu ya Kaskazini wahitaji umakini zaidi kuondoka kwa magaidi wa M23 tarafani Rutshuru na maeneo mbalimbali, huku pia serikali ikitoa wito kwa FDLR kuweka silaha chini, endapo sio basi watakiona cha mtema kuni. Bandundu, gavana wa jimboni Kivu ya Kaskazini Evariste, Luteni Jenerali Evariste Somo Kakule aongea kwa uchungu mbele ya Rais Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo, huku akizitaja Rwanda, Uganda kama watesi wa mashariki ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na musikose pia kutembelea Mwangaza TV ambako utakutanana na baadhi ya matukio yote ambayo yako nazidi kuendelea mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na kokote duniani, na vilevile usikose kushiriki katika Operation Saidia Muzalendo. Na moja kwa moja tuanze na taarifa hizi kutoka jimboni Kivu ya Kusini, tarafani Fizi pamoja na Uvira. Kwa upande wa tarafa la Fizi, FARDC yawataka wazalendo
kuondoka jijini Baraka na
kando na pia marufuku kutumia magwanda ya FARDC. Tangazo lisilokuwa rasmi kutoka katika Wizara ya Ulinzi na Wizara ya Mambo ya Ndani na pia hata makao makuu ya jeshi la FARDC. Kamanda wa majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa upande wa Kivu ya Kusini amewataka wazalendo wanaopatikana ndani ya jiji la Baraka pamoja na kando kando yake kuweza kuondoka mara moja katika hayo maeneo, na kabla ya tarehe hiyo ya wao kuondoka, wanatakiwa wazalendo wote ambao wanapatikana ndani ya jiji la Baraka na kando kando mwa jiji hilo la Baraka kutokutembea na silaha mkononi na vilevile kutokutumia magwanda ya kijeshi. Hatua hiyo imekuja kutokana na matukio kadha wa kadha ambayo yamekuwa yakiripotiwa ndani ya jiji la Baraka na kando kando mwa jiji la Baraka, ikiwemo kusikika kwa milio ya risasi isiyokuwa ya kawaida, vitendo vya unyanyasi ambavyo baadhi ya maaskari wa FARDC wanawanyoshea vidole wazalendo, na vilevile kutokuelewana kwa baadhi ya majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC na baadhi pia ya wazalendo. Kitendo kama hicho, asilimia kubwa ya raia wa jiji la Baraka na jimboni Kivu ya Kusini na hata pia duniani kote wamepinga na vikali maamuzi hayo ya majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, huku baadhi ya raia wakifika mbali na kusema kwamba huo utakuwa ni mpango wa kamanda huyo wa FARDC kujaribu kuwayumbisha wazalendo ili kuweza kuuza mji wa Baraka kwa mikono ya magaidi wa M23. Licha ya tangazo hilo kutoka upande wa Baraka, lakini bado tangazo rasmi kutoka katika makao makuu ya majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo hayajatoka, na hata pia kupitia Troisieme Zone ya Defense Kisangani haijatoa tangazo hilo la wazalendo kujiondoa ndani ya jiji la Baraka pamoja na kando kando mwa mji wa Baraka. Kwa sasa wazalendo bado ni mihimili mizito ya mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na bado wanatumainiwa kwa asilimia 99 na raia, tofauti na jinsi wanavyotegemea FARDC. Asilimia kubwa ya raia wanaamini kwamba wazalendo ndio wapiganaji pekee wanaojitolea bila kuwa na mishahara wala posho, lakini wanapigana kwa ajili ya heshima ya nchi yao, tofauti na baadhi ya majeshi wa FARDC wanaokula rushwa ya adui na pia kusababisha baadhi ya vijiji na miji kuangukia mikononi mwa magaidi wa M23. Tukiachana na taarifa hizo kutoka huko Fizi na tukirudi tarafani Uvira, raia waliokimbia vita walalamika usumbufu kutoka upande wa Burundi. Mahojiano kati ya Roger Rafael Seko pamoja na mwananchi yalikuwa kama yafuatavyo.
Jambo kiongozi.
Jambo sana bwana journalist.
Ndio. Tunakufahamu kama vile mwananchi, kufuatana hali na ghasia ambayo ilipita Uvira baada ya M23 kuikaa katika siku chache, wananchi walikimbia katika maeneo ya nchi jirani ya Burundi. Kwa upande wako kama vile mwananchi, uliona wakongomani walikuwa wanaishi aje katika nchi jirani na zingine nchi kasa?
Ndiyo bwana journaliste, asante sana kwa hiyo ulizo nzuri sana. Ndiyo, sisi tuko hapa Uvira, tunajua kama nchi ya Burundi ni nchi jirani kwetu na tuko ni msepejel. Burundi kama Kongo ni nchi moya ya masikilizano ya mzuri kuraia na gouvernement yetu nationale. Ya kushangaza ilituzukisha sana mpaka tuna huzunika sana wakongomani wote wenye walitoka muniveau ya Sud Kivu, Uvira, Fizi banakimbilia Burundi, baliteswa sana tena, baliteswa kwa makusudi, haiko aseme kuteswa kuvitu wenye habakukua banajua. Tulipita kwenye boda njo douane, habakutulomba hata document hata moja. Walijua kama sisi ni wakongomani tunakimbia vita. Hatukutaka pouvoir ya M23 juu tulijua kama pouvoir ya M23 ni pouvoir ya armée rwandais, na sisi tulikuwa tunapenda pouvoir yetu ya Mheshimiwa Felix Tshisekedi Tshilombo. Tukajua kama nchi nzuri mwa hizi nchi zote zetuko nazo mipaka na nchi zenye inaweza kutukamata usalama na tuishi mzuri na tupumue vizuri ni nchi ya Burundi. Lakini venye tulienda kutanana mutere ni bibaya sana, walitunyanyasa, tulipigwa fimbo mpaka hapa ku brigade ya Katumba. Mimi minashuhudia, niliona mtu mwenye alipigwa na polisi wa Burundi fimbo mpaka akakufa. Population yenye ilikuwa mule ku brigade ilibanwa sana na jasho na magonjwa. Population inaanza uliza tunapata majali ya korera njo diarrhée. Sasa bale batu yemuko munabeba kwa muganga, tunaona habarudie. Kwa nini? Ukitaka uliza unapigwa fimbo. Batoto balikufa, bakubwa balikufa, hatukuona maiti za wale watu. Tukashangala sasa, tukasema nchi yenye tulikuwa tunatumainia, nchi jirani, wasoda ya Burundi bako Mukongo, na rais wetu Felix Tshisekedi Tshilombo iko na uhusiano na ebo pia, na sisi tunasema na sisi tutie uhusiano, lakini habapendi kutuachia kabisa huru tujibie, tunakuwa modèle wafungwa kwa mwili na kwa midomo. Ile kwanza tulihuzunika ya kwanza.
Na yengine kuhusu ambasaderi na gavana ambao viongozi wa moja wapo walikuwa hapo Burundi. Je, hawakuweko na swala la kuhangaikia Wakongomani ambao walikuwa wanakimbilia huko, kwa sababu ilikuwa ni tatizo ya wananchi ambao walikuwa wanakosa nafasi ya kulala, nafasi ya kukula?
Ndiyo journaliste, unaniuliza vizuri na minafurahi sana. Tunaona rais wetu Felix Tshisekedi Tshilombo anapenda nchi, lakini wenyeko anatumika nao saa moja nao hawana upendo ya nchi. Wako na upendo ya pesa ya raia, lakini hawana upendo ya raia wenyewe. Wako na besoin ya pesa ya waraia, lakini hawana upendo ya wenye nchi, wale wenye wanatoa zile madroits zabo za ile pesa. Ya kushangaza, ambassadeur wetu mwenyeko Burundi njo mwenye anaprésente président mu niveau ya Est, hata Kongo muzima anaiprésente, lakini kwanza fief yake ni Est. Gouverneur wa Sud Kivu anaprésente président mu niveau ya Sud Kivu, na bote balikuwa Bujumbura. Baréfugiés wakimbizi walikuwa ku brigade ya Katumba. Brigade ya Katumba batu balifanya siku 11.
Mwa ile siku 11 hatukuona ambassadeur wa Burundi anakuya uliza santé ya batu bikwaye wala banajicomporter ai, hatukuona. Hatukuona gouverneur anakuya uliza santé ya batu iko aje, wala bale batu balikimbilia hapa tutafanya aje juu aba batu baishi aje, wala banaweza ikala fasi gani juu wapumue. Bale vyote hatukuona. Tulikamata hatua ya kwenda kuonana na ambassadeur ku bureau yake mu niveau ya Bujumbura mu capitale. Tena tuko tunaenda tunajifuchika, baki kukamata kurusizi, banakupiga fimbo, banakubeba ku brigade wala banakubeba intérieur kule, intérieur kule kwenye biko banabeba batu kule intérieur, bangine biko banakufa na banakimbia juu ya kuhusu santé yabo haikukuwa mzuri, banalala chini, balikuwa banakosa maji, banakosa chakula ile wakati. Sasa tukasema hapana, sie tunasumbuka benye tuko mu centre ville na benye bako intérieur mukambi kule nabo banasumbuka. Twende sasa tuonane na ambassadeur tumwambie malalamiko yetu. Tunamwona ambassadeur, neno ya kwanza kutuona anatuambia, munakuya fanya nini hapa ku bureau yangu? Sikuwaita hapa, sikuwaita hapa ku bureau. Mimi mwenyewe nikamwambia kama sie tunakuya hapa ni tabu yenye sie tunapata mu Burundi, na tunajua kama Burundi ni nchi jirani, tunajua kama Burundi tuko na ambassadeur wetu mu niveau ya hapa Burundi, ndio tunasema tukuye kulalamika kwa ye ambassadeur atusaidie juu ya kilio ketu. Ambassadeur alisema hivi, kama sai tuko tunasouffrir mu Est, ni kosa ya batoto ya Est benye balifanyaka mu 74. Tulikuwa tunatoka hapa mu niveau ya Est Sud Kivu tunaenda Rwanda, tunaenda kamata batusi ya Rwanda tunabaleta Est, ndio benye sie tunaanza vuna leo. Nikamwambia ambassadeur, unaweza sema ile neno ile kabisa, unaweza sema ile neno sie batoto ya Est njo benye bako mu capitale, mbone batusi bako mpaka mu capitale Kinshasa, kasi njo benye sie tulibabeba kule Kinshasa, na kama sasa sisi tuko hapa tuko mu masouffrance. Akasema kwanza, kwa nini polisi ya Burundi haipendi kuwafunga? Nyie bakongomani mnapendaka kuishi, hamutaki kuishi kuma documents. Sasa tukasema sa réfugié atakuwa na document gani? Na kudwanyi abakutulomba document, bali tuachilia bakatufungulia na nécessaire, hakuna document kubwa kuzidia carte d'électeur. Lakini ebo na Burundi abapendi kulomba carte d'électeur juu hawezi pata tena lie, hawezi pata CEPGL, hawezi pata passeport bila carte d'électeur, juu ile njo carte kubwa kuzidia zingine zote, zinaonesha kama uko mwenye nchi, lakini vile vyote hawapendi kuona vile. Sasa tunakuya kukulilia ambassadeur, kisha wewe unatuambia kama sie ni mabaya yetu yenye sie tulipandaka mu 74 tunaanza ivuna. Vraiment nalomba sana rais, nalomba sana rais, uangalie watu wako wanaweza ngoya wanakuchafulisha, na sisi pia tunakuchukia. Unawazia kama population ya Est inakuchukia, kumbi watu wako wenye wako wanatumika na weye njo wanataka kukuchafulisha. Koma mtu mwenye anafisha umwambie tena maneno mabaya palipo kumupatia pole. Vita ni nusu ya kifo. Tulikimbia sana, tunapumua modèle imbwa yenyiko inawinda nyama, kisha wewe ukie utuambie sie mabaya yetu ndio sisi tuko tunaanza vuna leo, na nchi ya Burundi juu ya nini haitaki itufunge? Sasa tukapita tunaanza rudisha akili nyuma, tunaangalia kumbi ile yenye sie tuko tunapigwa fimbo mu Burundi na gesi tulipata ile cas ya kupigwa ku brigade na mtoto akakufa, kumbi inaonekana na ba autorités bamoya balichangia na balifurahia. Nikapita na biwaza directement na nikaona njo maana kumbi hakukuya kutuangalia ku brigade ya Katumba wakati tulipata souffrance. Inaonekana yeye alifurahia ile souffrance yetu, kwake ni bahati. Lakini neno yenye mie nilimwambia, pesa zenye uko unapokea ni pesa ya population. Hatungekuwa sie peuple mu Sud Kivu, mu Est, saa moya haungekuwa ambassadeur pale.
Akasirika na batu yote bakasire, bakasema ukipima tu kutujibia mubaya vraiment hapa kusai tuko na kolere kona gisi tuko tunateseka mu Burundi, na Burundi ni nchi jirani, tuko musepejele uhusiano njema. Habayatukamataka na Burundi, abakutukamata na bunduki, abakutukamata na teni, abakutukamata na kichwa kya mtu, hakuna mabaya yenye balitukamata, lakini sofu tu kutusumbua sana. Sasa sie tukajua sasa ujirani ile inakuwa ujirani yenye sie tena tunataka sumbuliwa.
Ukiachana na hilo, pia jimboni Kivu ya Kusini, baada ya bunge la taifa kuanzisha mchakato wa kazi za mwezi wa tatu, pia jimboni Kivu ya Kusini ndani ya jiji la Uvira ambao kwa sasa ni makao makuu ya jimbo kwa muda, wabunge wa jimbo wameweza kukutanana mwezi huu wa tatu na pia kuanzisha vikao rasmi vya bunge kama anavyozungumzia mmoja kati ya wabunge.
Asante sana kwa swali. Kwanza ni kusema kwamba kila mwaka Assemblée provinciale inakuwa na session ordinaire ya mars na ya septembre, c'est-à-dire session ordinaire mbili. Na mwaka jana tena tulitumika kama gisi mnajua, lakini session ya mars haikufikia ukomo. Matières essentielles zilikuwa za kujibia maslahi ya raia hatukuzifikia kwa sababu ya vita na kulibakia ma arriérés parlementaires za mingi. Et je pense hii kikao kia leo kitatupermettre évidemment kuépuiser ile ma arriérés parlementaire na kuendelesha ingine kazi ambayo tunaifanya hapa. Nadhani kwa kufupi osi nilikuwa napenda nikumbushe kwamba tunashukuru rais wetu Felix Tshisekedi Tshilombo kwa kutusaidia ili kurudisha amani hapa kwetu. Haingelikuwa diplomasia agissante yake kama tuko hapa leo, tuko hapa tunapaswa kusema asante, na tunategemea kwamba hii diplomasia agissante itaendelea ili tufikie ukomo wa kurécupérer intégrité territoriale ya nchi yetu. Na kikao kia leo kia ouverture ya session ya mars kitatusaidia zaidi kwa sababu tunajua government iko hapa tangu ma institution provinciale zote ziliélire domicile hapa Uvira. Batu bako natuuliza, raia yetu natuuliza, sasa honorable, nini mshafanya hapa? Kazi yetu ni contrôle. Bien sûr hatukuifanya mzuri kufuatana na vita, lakini hii ni opportunité kubwa kwa sababu kulikuwa kushakuwa commission yenye ambayo ilikuwa ya session ya mars mais haikwenda kutumika juu ya vita. Hivi sasa inataka kuingia na kuangalia government yetu inafanya kazi gani, kama franga bana récolter kaziko zinaenda mu intérêt ya raia au mu intérêt ya boyo peke. Sisi wanabunge tutafanya contrôle na kuangalia ili ba répondre tant soit peu ma desiderata ya raia yetu. Hiyo ndo umuhimu sana wa kikao. Nadhani sisi sote tuko mobilisés kuangalia émergence na développement ya province yetu.
Mheshimiwa, tuna
Mimi ndio nawashukuru.
Na baada ya taarifa hizo kutoka Uvira na Fizi, wazalendo wamegoma katu katu kufuata maelekezo ya FARDC ya kuondoka jijini Baraka pia na kando kando mwa Baraka na pia kuweka silaha zao chini. Tuchukue taarifa hizi kutoka huko jimboni Kivu ya Kaskazini moja kwa moja. Wazalendo jimboni Kivu ya Kaskazini wahitaji umakini zaidi kujiondoa kwa M23 Rutshuru pamoja na maeneo mengine. Pia serikali yatoa wito kwa FDLR kuweka silaha chini, endapo sio basi watakutanana na cha mtema kuni. Wazalendo kutoka jimboni Kivu ya Kaskazini, Jenerali Bahati amekuwa akitoa taarifa mbalimbali za umakini kutokana na kile kinachoitwa kwamba kujiondoa kwa magaidi wa M23 katika maeneo mbalimbali. Wazalendo wanahitaji umakini uzidishwe kwa upande wa serikali na vilevile kutaka wazalendo waweze kuwa makini, maana kitendo cha kusema kwamba wanaondoka katika tarafa na vijiji mbalimbali magaidi wa M23, inawezekana wanajikusanya nguvu kuelekea ndani ya miji mikubwa ili kulinda maeneo hayo. Hayo yamezungumzika na mzalendo kutoka maeneo ya Kivu ya Kaskazini kama anavyosimulia kupitia Baraka1 TV.
Ni siku mingi hamutusikie, ni problemu ya makazi. Makazi ndio zinatufunga huku kwetu ng'ambo Nord Kivu, kazi ni za mingi sana, tunafungiwa sana tena sana. Bo, ni wenu Komanda Bahati. Hii message mimi naifanya ni ya uchungu na ni ya huzuni sana. Hii message munisaidie muipartage, surtout ikiwezekana ifikie viongozi. Sie bazalendo hatuko ba politiciens, hapana, tuko basoda. Mambo ya politiki Haituone. Sie chenye tu kwako ni kupigania budongo yetu, materritoire yetu, njo mission yenye tuko nayo. Kama uko nasikia niko nasema sauti iko kwa saa yenye bo, mtaelewa. Ni shida, ni hasira, ni uchungu yenye tuko nayo. Kuko message mwa yenye tunapokea. Cha kwanza nitapima ongelea kwanza concernant hii maretrait ya aba ba nguruwe, aba Banyarwanda, aba Batusi ya Kinyarwanda benye banatumikisha babumbafu bajinga bakongomani benye habajijue juu ya kubalkaniser nchi yetu na kumassacrer population yetu. Banajita AFC M23. Ebo ebo njo ADF NALU, ebo ebo njo Red Tabara, ebo ebo njo Batwirwaneho, ebo ebo njo M23 na abo abo njo RDF. Alors balifanya namna gani ile retrait yenye balifanya? Unajua kama bakongomani ba mingi bajiretrouve balikuwa najiaminia sana aba baelema benye balikamatiwaka ya FARDC be balikamatiwaka mu ville ya Goma, kwa naaminia kama bako na effectif. Alors bale baelema ba mingi bako na jirendre, bako na rejoindre FARDC, bako na kimbia bana jirendre kwetu bazalendo, tunasi tuna baorienter banaenda ku ma FARDC, kuma unité zabo. Na bakongomani benye banajitambua be banajijua balikamatiwaka kunguvu sana, paske mnajua kama M23 hairecrutaki, hapana, inakamataka kunguvu ba jeune na banaume kuingiza mu M23. Bamingi bako na jirendre, bako natoka mu M23, bako natoka. M23 haina tena effectif, M23 haina tena nguvu, ilishashindwa, baishapigiwa sana. Alors na hii stratégie yenye bashakuwa naona kino hii stratégie basha yenye gouvernement ikwesha kamata décision ya kukuwa na ba cible. Kwanza haiko gouvernement yetu parce que ni shipeki bazalendo, parce que na sie tuko pia na madrone, sisi tuko na madrone zetu zenye tunakamata kwa M23 zenye tunatumikishaka. Alors banaona kino si bazalendo tulishakuwa na force sana na FARDC tuna parce que tuko nasaidiana na FARDC. FARDC bo haipigani kama kawaida, si bazalendo ndio tuko napigana. Alors banaona keno force inapita, habana tena batu, effectif inaisha. Banaona keno omwe bafe namna gani ginsi kuko accord yenye na ba oblige keno bafanye retrait ya matroupes zabo, na Kagame mwenyewe nuko na basoutenir anasema keno mu Rwanda hana tena effectif ya basoda, basoda balishaisha, hana basoda tena wengine bakuwatumia mu Nord Kivu na mu Sud Kivu juu ya kupiganisha Congo, na baisha muserrer sana mu niveau ya international juu ya ba troupes bake wenye bako mu Congo. Bafanye namna gani? Habana tena baelema ya kusonga mbele, ya kuendelea mbele juu ya kukamata migini na kwenye wanabakilia sie bazalendo, paske mi hapo kwenye niko mu territoire ya Rutshuru kwenye tuko manake sie ikwe ni Bukavu, baelema yetu bako Bukavu pale pembeni ya vile ya Bukavu bako Kavumu, tuko na baelema pale bazalendo. Ikuwe ni hapa Goma pia pembeni pembeni tuko na baelema fasi yote mu ville kwenye M23 kamataki iko kwa barabara même mapori zote ma village zote tuko ndani. Alors banaona keno bakesema baendelee batarisquer kuperdre pia ville ya Kabambi banajitegemea. C'est pourquoi banafanya namna gani? Banarudia nyuma, baunge ma troupes zabo fasi moya comme ça effectif ijiconcentre fasi moya, baoneshe Nations Unies kama bana respecter nini mikataba yenye balisinyaka, maaccords balisinyaka juu ya kuretirer batu ya batroupes zabo. Alors bana oblige banasema keno ginsi tulisemaka keno turetirer matroupes zetu, Kagame aseme kama anaretirer matroupes zake Mkongo anazitosha, et pourtant ni bongo, hazitoshe matroupes zingali. Alors saa yenye tasema vile nabo ba oblige sasa gouvernement congolais keno anatanda ba nye mako nabo bafe namna gani ba neutraliser ba FDLR, ba centre za ba FDLR. Sijue kama Mkongo tunakuwa kana ba FDLR, mi sijue.
Parce que depuis tulianza maopération, depuis tulianza pigana, ingelikuwa ba FDLR bako ako kama nao walishaenda Rwanda kupigana Rwanda, lakini ba FDLR hapa kwake tena.
Hayo yakiwa yanazidi kurindima huko jimboni Kivu ya Kaskazini, kupitia serikali ya taifa, kamanda makamu wa majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo anayehusika na upelelezi pamoja na michakato ya kivita, Jenerali Chaligonza ametoa taarifa na wito kwa FDLR kuweza kuweka silaha zao chini, kama sio basi watakiona cha mtema kuni. Baada ya makubaliano ya Washington yanayotaka jeshi la Rwanda RDF kuweza kuondoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na pia kuacha kusaidiana na magaidi wa M23, huku pia ikitaka M23 kuweza kuweka silaha chini na wote kukusanywa sehemu moja kwa ajili ya mambo mengine hapo baadaye. Pia katika mchakato huo huo, serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inalazimika kuwasaka na kuwakamata FDLR kwa ajili ya kuwarudisha nyumbani kwao Rwanda. Baada ya makubaliano hayo, magaidi wa M23 na RDF wameonekana wakianza kujiondoa katika vijiji mbalimbali, huku pia serikali ikitoa wito kwa FDLR kuweza kuweka silaha zao chini ili waweze kujisalimisha, na endapo hilo litashindikana, basi serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo iko tayari kutumia njia zozote zile kwa ajili ya kuweza kuwawekesha silaha chini wao FDLR kutoka nchini Rwanda. Huko unasikiliza matangazo yetu ya Amka na Baraka One TV tarehe 31 mwezi wa 3 2026, saa 12 saa za Afrika Kati, saa 1 majira Afrika Mashariki. Ya Jidi Kizenga Tembele, King Sele Kizabe Ayeba Mashaka Ayamba Dieudonné Buto Tobiondo Kilamba Mawe ya Haya Huseni kutoka Dar es Salaam, ukiwa unasikiliza Baraka One TV, da Feza da Letesha da Asha da Awe na Kisi Kandeki ya Simwe Bagu Masabu kutoka Czech Republic, Kisha Kibaguma kutoka Uganda, wote hao wakiwa pamoja na Baraka One TV. Na baada ya taarifa hizo kutoka jimboni Kivu ya Kaskazini, ambako serikali yatoa tamko nzito kwa FDLR kuweka silaha chini, huku pia wazalendo wakitaka kuwa makini kutokana na kujiondoa kwa M23 katika maeneo mbalimbali. Tuingie huko mkoani Bandundu, mkoani Kwilu ndani ya jiji la Bandundu Ville, gavana wa Kivu ya Kaskazini Evariste Somo Kakule aongea kwa uchungu mbele ya Rais Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo kwenye mkutano wa magavana, huku akitaja Rwanda, Uganda kama watesi wa mashariki ya DRC. Wakati mkutano wa magavana ndani ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ukitamatika huko maeneo ya Kwilu ndani ya mji wa Bandundu, gavana wa Kivu ya Kaskazini Luteni Jenerali Evariste Kakule Somo alipata nafasi ya kuzungumza mbele ya Rais Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo, huku akitoa kauli zenye utata ndani yake na pia akionekana kuongea kwa uchungu na mtu mwenye kuhitaji mabadiliko yafanyike kwa upande wa Kivu ya Kaskazini. Licha ya kubakiwa na tarafa mbili peke yake, serikali bado inahitajika kuweza kutumia mbinu zaidi ili kuweza kuwaondoa kabisa magaidi wa M23. Tunajikuta kwamba sisi licha ya vyote ambavyo tuko navyo, lakini Rwanda bado ni mtesi wetu anayewasaidia M23. Jimboni Kivu ya Kaskazini tuna ardhi rutuba na tunazalisha mazao mengi, lakini bado shida ingali kutokana na vita ambayo iko nazidi kuwatesa raia wengi ndani ya Kivu ya Kaskazini. Mengi na zaidi, huyu hapa gavana kutoka jimboni Kivu ya Kaskazini.
Excellence, Monsieur le Président de la République, chef de l'État, commandant suprême des forces armées et de la police nationale congolaise, président de la conférence des gouverneurs des provinces, avec l'expression de mes hommages les plus déférents. Excellence, Madame la Première ministre, chef du gouvernement et vice-présidente de la conférence des gouverneurs, avec l'expression de ma très haute considération. Leurs Excellences, Mesdames et Messieurs, membres du gouvernement, Messieurs, Mesdames, à vos titres et qualités, l'état des lieux de la province du Nord Kivu renseigne que le Nord Kivu est un paradis sur terre, mais un paradis meurtri où coule le sang, un paradis où les anges meurent de faim. Province avant-garde dans les conflits actuels, elle est à la croisée des enjeux géopolitiques et géostratégiques entre la République démocratique du Congo, notre très cher pays, et le Rwanda, l'Ouganda, voire tous les pays de l'Afrique de l'Est. Et malheureusement, à ce titre, aux côtés de la province sœur du Sud Kivu et celle de l'Ituri, elle est l'objet des convoitises. Avec sa superficie de 59 423 km², soit plus de deux fois la taille du Rwanda, et une population de plus de 11 millions d'habitants, 5 sur 6 de ces territoires sont touchés par la guerre imposée par le Rwanda et l'AFC M23. La ville de Goma, chef-lieu de la province occupée, les deux territoires restants sont aussi impactés par la guerre menée par les ADF, MTM, ISCAP. C'est une province sous état de siège, mais pas seulement. C'est toute la province qui est en guerre. Malgré ces situations de guerre, le Nord Kivu reste la province de toutes les potentialités. Sur le plan agricole, nous le savons tous que c'est le berceau des cultures pérennes, le cacao, le café, le palmier, le bananier, la papaïne, la vanille et qu'en sais-je. Des cultures vivrières, la pomme de terre, les légumes, les céréales, les épices. Pour l'élevage, n'en parlons pas. Nous connaissons tous que le Nord Kivu s'appelle la Suisse d'Afrique, avec ses prairies verdoyantes du Masisi et de Lubero, deux lacs poissonneux, le lac Kivu et le lac Édouard. Sur le plan de l'environnement et du tourisme, le mythique parc national de Virunga, les volcans de Nyiragongo et d'autres, les espaces protégés, beaucoup de merveilles naturelles, les sites historiques d'Ishango, la neige éternelle du Rwenzori, les espèces rares comme le gorille des montagnes, qu'en sais-je, les minerais stratégiques du Nord Kivu, coltan, cassitérite, pyrochlore, or, wolframite, cuivre. Sur le plan énergétique, nous connaissons que les barrières, les barrages de Matebe, Talia, Mutwanga, Ivua et d'autres donnent du courant et fonctionnent. Et à côté de tout cela, beaucoup de rivières avec des potentialités énormes, le gaz méthane, des sources thermiques naturelles. Tout cela confronté malheureusement à beaucoup de défis qui empêchent à la province de décoller. Ces défis, c'est notamment les agressions rwandaises à répétition, la persistance de l'activisme des groupes armés, surtout les très nombreux et ignobles massacres de la population civile par les terroristes ADF, MTM, ISCAP. La pénible délocalisation actuelle des institutions provinciales de Goma occupée vers la ville de Beni, la faible mobilisation des recettes, le déplacement massif des populations, les viols, les violences contre les femmes, les filles, Le chômage des jeunes, et que dire encore. Mais nous avons, dans un esprit de résilience, réussi à survivre en nous organisant autour de trois piliers. Le premier étant la sécurité. Et à ce titre, ce qui a pu être fait, c'est de réorganiser les troupes en vue de stopper l'avancée de l'ennemi et stabiliser le front. Sur le plan humanitaire, organiser un appui humanitaire local et faciliter la coordination humanitaire pour aider tant soit peu la population sinistrée. Dans cette difficulté actuelle, les seules attentes du gouvernement, disons de la province du Nord Kivu envers le gouvernement central, c'est que la poursuite de la pression politique et diplomatique puisse continuer afin de mettre fin à la guerre et neutraliser les terroristes des ADF. Je vais chuter. La prise en charge des populations déplacées. La province du Nord Kivu, pour clore mon propos, a trois petits messages. Et n'aspire qu'à la fin de cette énième guerre rwandaise pour rebondir, notamment grâce à la force et à l'esprit d'entrepreneuriat reconnu aux fils et filles du Nord Kivu. La province du Nord Kivu mérite une attention particulière du gouvernement central pour faire face aux défis sécuritaires, humanitaires et des infrastructures actuelles. La province du Nord Kivu réitère à votre suprême autorité sa loyauté. Elle réitère son indéfectible soutien à l'endroit du président de la République, son Excellence, Monsieur Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, pour toutes les démarches militaires, diplomatiques et politiques en vue de mettre définitivement fin au calvaire que connaît cette population longtemps meurtrie. Et enfin, la population m'a chargé, Excellence Monsieur le Président de la République, de solliciter de votre suprême autorité que cette conférence puisse accepter d'observer ne fût-ce qu'une seule petite minute de silence pour les incalculables morts des enfants du Nord Kivu, du Sud Kivu et de l'Ituri. Que vive la République démocratique du Congo. Que vive le peuple du Nord Kivu. Je vous remercie.
Na huo ndio mwisho wa matangazo yetu kupitia Baraka1 TV. Mimi ni ndugu yako Rajabu Akili Kabonga ambaye niko nakurushia haya matangazo kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tukutane majira ya saa 6, saa 9 pamoja na saa 12. Bye bye.